Nataka nikuulize hivi kwamba leo unajiona wapi baada ya miaka 2 ijayo? Je, unajiona kwenye mahusiano ambayo yatakuwa ya mateso au unajiona kwenye mahusiano ambayo yatakuwa ni bora, ya thamani na ambayo yanakuheshimu? Je, unajiona kama mtu ambaye bado atakuwa hana mchumba, hana mke, hana mme, au ni mtu ambaye atakuwa na vitu vingi vya kuweza kuja kuchagua kitu bora? Je, unajiona ni mtu ambaye bado utakuwa unalilia ndoa, mahusiano, au ni mtu ambaye yani mahusiano, ishu ya mahusiano, ndoa havitokusumbua? Sasa matokeo ya miaka 2 ijayo ni maamuzi yako ya leo. Leo unaamua nini kuhusu maisha yako? Leo unatafakari nini kuhusu maisha yako? Leo unajiwazia nini kwenye maisha yako? Leo unajinenea